Mtazamaji wa Laxy TV, kama ambavyo unashuhudia mandhari kwa namna ambavyo alivyo, nipo huku maeneo ya Mpiji Majoe almaarufu kama Lada Chuo. Nimekuja kumtafuta mzee wa Utopolo niweze kupiga naye mastori tofauti tofauti kuhusiana na timu yake ya Young Africans. Nimeelekezwa njia huku niende kwa mzee wa Utopolo. Sana anko hapa nimuulize. Anko, habari?
Ndio, habari. Salama tu, habari za wewe?
Salamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jafari Ramadhani.
Unaitwa Jafari Ramadhani. Nimeelekezwa pia huku kwa mzee wa Utopolo. Sasa nimefika hapa sielewelewe. Unamfahamu kwanza mzee wa Utopolo?
Mzee Utopolo yule mzee wa Yanga?
Yule wa Yanga.
Namfahamu sana.
Unamfahamu?
Ndio.
Anakaa wapi?
Anaishi maeneo ya hapa bondeni.
Anakaa huku bondeni.
Ndio.
Kumbe njia ni hii, sijakosea.
Ndio. Hujakosea kabisa, njia ndio hii.
Basi tunaweza kwenda.
Hamna shida, moja nikuonyeshe hapo mara moja.
Wewe pia mwenyewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa timu ya Simba.
Wewe ni Simba?
Yeah.
Kwa nini unamfuatilia mzee wa Utopolo?
Mzee wa Utopolo kwa sababu tupo ni jirani yangu.
Kwa hiyo mzee wangu nasema wewe ni shabiki wa Simba.
Simba, mimi ni mshabiki wa Simba kabisa. Sipokuwa sasa. Yaani ila bahati nzuri tayari
Huyu mzee
ndio hapo.
naona na mzee wa Utopolo mwenyewe ni huyo hapa, tumemkuta akiwa kwenye ubishani. Yaani mpira, hii ndio tunaita maana halisi ya mpira upo kwenye damu. Yaani muda wote tunakuwa tunaongelea habari za mpira tu. Nimewakuta hapa mzee wa Utopolo na shabiki wa Simba. Mnabishana nini mzee wa Utopolo?
Bwana, watu wetu wanasema kwamba yani kama nilivyokueleza kule siku moja kule Taifa, nilikwambia Yanga sasa hivi kitoa sare, hawa wenzetu hawasemi Yanga imetoa sare, bado anasema kwamba Mayele ameshindwa kutetema. Sasa ndo namwambia, anasema kwamba Mayele amemtia kwa pani, ndo namwambia hivi, Mayele hawajamtia kwa pani, bali huo ukinyemba wao walomtia Mayele na sisi tutausafisha, na sisi tutakuwa Mayele atakuwa ni moto zaidi na kiatu cha kwake. Na hapa na tulikuwa tunabishana kwamba Yanga yeye Yanga bingwa, yeye anasema kwamba Simba bingwa, ndo namwambia kwamba Yanga Simba ikiwa bingwa naomba nidai 20,000 huyu hapa, na tunachobishana hapa
Amesema umdai 20,000 Simba ikichukua ubingwa.
Dadangu yule jamaa alienda Taifa. Siku ya juma ngapi umecheza na Tanzania Prison?
Jumatatu.
Jumatatu. Ilikuwa Jumatatu. Umenitambia hapa vipi? Unaenda kuongeza point juu. Matokeo nimekusubiri hapa mpaka saa 5 usiku. Kuniona umezungukia kwenye miwa kule, umeingia kwenye mlango wa nyuma kule. Asubuhi nimekuita hapa umekataa kuitika. Sasa sisi brother, mimi nakwambia jirani yangu mzee wa Topolo, ubingwa sisi. Jana sisi tumeshampiga mtoto wetu pale Kagera, alitunyanyaza kule Bukoba. Lakini juzi kalambwa jana. Kwa hiyo tunaongeza. Ulitoaje pointi ngapi?
Point 15.
Mpaka leo zimebaki ngapi?
Baki ya 8.
Zimebaki 8. Basi mimi mwanaume anakuja taratibu. Kwa hiyo ubingwa wetu. Unasemaje?
Tutakuja hapa mechi ya mwisho, mtu ambaye atatangazwa kuwa ubingwa, nitakuja tena hapa kwa mzee wa Utopolo kuhakikisha kwamba hii 20,000 ambayo ameiahidi kwa jirani yake hapa mtu wa Simba anampatia. Lakini pia wewe unatoa ahadi gani?
Mimi bwana Mayele kama kachukua mchezaji bora Tanzania hii, huyu jamaa nitamchinjia kuku
Wa kienyeji ama?
wa kienyeji. Umeona bwana? Kama wewe utakuwa shahidi siku hiyo bwana atakupigia simu uje. Mayele kama kachukua mfungaji bora hapa Tanzania, sisi tulimleta Tambwe kachukua mara 2. Tumemleta Kagere kachukua mara 2. Tumemleta Alex Sunzu kachukua mara 2. Ubingwa yote tumebeba. Umeona? Vingine anatufunga lakini wachezaji wetu wanatoka na mchezaji bora mara 2 mfululizo. Sasa mimi nasema Mayele kama kachukua mchezaji bora hapa Tanzania, mimi namchinjia kuku.
Asante.
Alafu vile vile ubingwa huo anaotetea yeye na anaotaka yeye, sisi tumeshachukua mara 4 mfululizo. Sasa wameumia ya kutosha na tunaibeba tena.
Asante.
Ehe.
Nimekuja kwako mzee Utopolo. Nimekuja kwako, twende kwako. Mzee Utopolo bana, huku maarufu sana kumbe.
Huku bwana mpaka vitoto vya chekechea bwana vikao vinasoma bwana. Kwanza nyinyi mmepajuaje kwanza majua lada chuo?
Nimekutana na mtu pale amenielekeza mpaka
Nani kawaelekeza kwanza?
nimeingia ndani sasa kwa mzee wa Utopolo, miongoni mwa mashabiki ambao ni machachari kweli kweli wanapokuwa pale uwanjani, lakini ni miongoni mwa mashabiki ambao ni maarufu kweli kweli katika timu ya Young Africans. Anakaa Mpiji Majoe. Mpiji, Rada Chuo.
Majoe lada chuo. Majoe Rada Chuo.
Hivi wakazi wa huku ni maarufu kwa kufanya shughuli gani mzee wa Utopolo?
Huku bwana kila mmoja na mihangaiko yake, kwa sababu kukicha asubuhi, yani mtu kama unataka kwenda kwake kumsalimia asubuhi huwezi kumkuta. Uvizie jioni, kwa kila mmoja kukicha asubuhi anajua hapa kwenda kutafutia riziki.
Kuna mtu anatamani kujua mzee wa Utopolo, ukiachana na masuala ya mpira, tunashuhudia katika baadhi ya mechi za Yanga tunamkuta kiwanjani. Mzee wa Utopolo asipokuwa anakuja uwanjani anajishughulisha na nini?
Mimi bwana ni manajihusisha na mambo ya ujezi. Na ujezi wenyewe mimi ni waga nachukua sometime contract. Unaweza kukuta sometime ile kazi naiangalia sasa nikiwa peke kama naweza kuimudu mimi peke yangu kuimaliza na nafanya mimi peke yangu. Ila nikiona hii kazi inahitaji watu labda wawili watatu wanne na vijana, utakuta sometime na vijana kama si chini ya 8 10. Kipindi cha nyuma kile nilivyokuwa nachukua zile contract zile ambazo unajua za watu wengi, unakuta ninamiliki vijana si chini ya 20, lakini sasa hivi kidogo mambo yameyumba yumba. Kwa hiyo sasa hivi unakuta na vijana unakuta labda 4 5 ambao kazi kama na najiangalia mimi mwenyewe kama naweza kuimudu nafanya mimi mwenyewe. Yani kiufupi mimi ni fundi ujenzi.
Mzee wa Utopolo, nimefika hapa nimekuta kuko kimya eh? Watazamaji wa Laxy TV wanatamani kujua pia maisha mahalisi ya mzee wa Utopolo. Una mke, watoto wangapi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tangu nifike hapa hata kamera yangu atakuwa ni shahidi kwamba tumekuta mazingira ya ukimya, hatujaona hata mtoto akiangusha glasi hivi. Mzee wa Utopolo.
Unajua mwanamke kweli nilikuwaga naye na nimezaa naye mtoto mmoja anaitwa Salome. Sasa unajua tena binadamu. Unajua binadamu, unajua yule ambaye unajua kuna vitu katika upendo kuna vitu viwili. Kuna mwingine unakuta anapenda pesa, kuna mwingine anakupenda kama wewe. Sasa kidogo unajua kazi zetu hizi za ujenzi kuna sometimes zinachangamka, mwanamke ndo anakupenda pale kwa sababu anajua fedha ipo. Ila zikiyumba sasa mwanamke yule akiona kuna chaka sehemu linamkabili. Anaona mimi naweza kwenda kujikimu, anaamua kuondoka. Kwa mfano, mimi mke wangu mimi alipata kazi sehemu fulani hivi, unaona kwa masista. Sasa kumbe aliomuunganishia sehemu ile ni mwanaume, unaona bana. Yule mwanaume alikuwa kama shamba boy pale kwa masista, maana ile ni shule. Sasa yeye akawa anauza uza, anajishughulisha shughuli, maana mwanamke hawezi kukaa hivi hivi, akawa anajishughulisha shughulisha na hizi mboga mboga hizi. Akawa anapenda anapeleka pale kwenye ile shule. Ni mission ile ina wanafunzi kibao pale. Kwa akawa anapeleka peleka mboga pale, mwisho siku ile jamaa kamuunganishia kazi. Kumuunganishia kazi kamrubuni rubuni kama unavyojua mwanamke. Wanasema kwamba mwalimu wanawake mwalimu wao kipofu. Mwisho wa siku kweli kamsikiliza yule bwana. Mwisho wa siku yule mwanamke akaanza kuniletea mizongo mizongo, sijui kwenda huku naona wewe umezidi sana kuipenda Yanga, kama vipi, ngoja na mimi niondoke si Bwana we. Siku hiyo narudi nakuta nyumba nyeupe. Nakuja kule kaondoka, nakuta nyumba nyeupe kakuangua kila kitu. Kaenda wapi huyu? Kuna babake mmoja anakaa katikati hapo. Nikasikia bwana kaenda kukaa kwa babake. Na mimi kwenda pale nikaona kwa sababu kaondoka, basi haya maisha. Kweli kweli tukakaa mwisho wa siku nakuja kusikia kumbe alirubuniwa na huyo jamaa yupo sehemu fulani anafanya kazi, lakini alipofanya zile kazi ile kaunganishiwa na jamaa ndo yupo naye. Nikaona family life basi kaendelea kukaa kule, lakini mimi mwenyewe niliumia ndani ya nafsi, nikaona kumbe mwanamke ukimruhusu afanye kazi mambo yenyewe kama ndoa haya. Lakini nikapiga moyo ukonde, lakini nikapata mwanamke mwingine, lakini yeye ni mkazi wa Dodoma. Na sasa hivi naye kalishanizalia mtoto huyu mmoja, lakini sasa shida iliyokuwepo kule kwamba nitakuwa nipeleke yale wanasema kipozeo cha wazazi. Kwa muda wowote kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8. Hata juzi juzi nilikuwa Dodoma. Kwa hiyo wa 6, wa 7, wa 8 anaweza karejea hapa. Kwa hiyo ni mipango tu nataka niiweke sawa sawa, lakini najua awamu utakavyokuja tena utakuta nyumba yangu imechangamka, utakuta kuna mtoto mwana bado ana miezi kama 6 7 hivi. Kwa hiyo awamu atakaye, maana sasa hivi kweli ni msela, maana hata sasa hivi mtu akitaka kuomba maji asema mtaendaje kuomba kwenye nyumba ya msela. Lakini mimi naweza nikasema kwamba haya ni mapito tu ya kawaida, lakini najua muda si mrefu utasikia kitoto kinalia humu ndani. Unajua ukiwa na mke inaleta heshima, ila usipokuwa na mke wanakwambia muuni huyo. Kwa hiyo ukiwa msela unaitwa muuni, lakini ukiwa na familia unaitwa baba familia. Kwa hiyo mimi najua kuanzia mwezi wa 6 nitaheshimika na kuitwa baba familia ndani ya nyumba.
Watazamaji wa Laxy TV, mzee wa Utopolo ametuahidi tutapokuja kwa mara nyingine tutakuta vifujo fujo humu ndani, glasi zitakuwa zikidondosha dondosha, tutasikia kelele pia za watoto wakiwa wanalia. Ametuahidi yeye mwenyewe. Mimi nikutakia kila la heri.
Haina noma. Karibuni sana, huku ndo Majoe. Ukisikia mimi niko Taifa kule bwana natokaga huku. Huku ndo Majoe Rada Chuo. Na watu wanaweza kujiuliza Majoe Rada Chuo ina maana gani?
Sawa.
Majoe ni sehemu ambayo kama unavyosikia Buguruni. Ila hii wanasema lada, kuna lada ya kuongozea ndege. Yaani hii unaoona mimi hapa.
Yani mimi nipo International Airport, yani kuna anga ya kukatishia ndege hapa kuelekea airport. Kwa hiyo hii ndo njia yake. Ina maana kungekuwa kuna barabara ile ya ardhini utasikia barabara lami imepita nje hapo. Sasa kwa sababu iko juu huwezi kuona barabara lami. Kwa hiyo hii ni njia ya uwanja wa ndege na utasikia chuo kuna pale nilipowapokea nyinyi pale ni kuna chuo pale. Kwa hiyo wakaunganisha sasa Majohe Lada Chuo kwa sababu kuna chuo afu kuna lada, na ndo wakajumlisha kusema Majohe Lada Chuo.
Aha. Sawa, sasa mzee wa Utopolo tuende katika kitu ambacho kimetuleta. Mzee wa Utopolo, wewe ni shabiki mkubwa sana wa Young Africans. Pengine umeanza kuipenda tangu kipindi gani? Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka kuanza kuipenda timu ya Yanga?
Long time, muda. Kwanza unajua mimi ni kwa jina halisia kabisa, mimi naitwa Mashaka Kapingo, ni mwenyeji wa Iringa. Kijiji moja kinaitwa Mkoga, wilaya ya Kalenga. Kwa hiyo mimi nilianza kuipenda Yanga nikiwa kule, na kilichosababisha nikaanza kuipenda Yanga, unajua kipindi cha nyuma cha miaka hiyo mpira ulikuwa unaonyeshwa kwenye TV. Unaona unakamata ile lima lile la mbao lile likidondoka uambulii kitu, yani ile redio ilikuwa inanunuliwa na mbao tu. Kwa hiyo unakuta tunapoenda kulima sasa, unakuta tunakamata redio tunaenda shambani, unalitenga redio kama hapo afu unalima pale. Sasa kipindi hicho nilikuwa nasikia Simba na Yanga, maana kipindi hicho ndo Simba na Yanga tofauti na sasa hivi. Simba na Yanga ndo wakiwa wanacheza mpaka pale mtaani pale, yani panasimama kwamba leo wanaume kuna shughuli pale uwanja wa Taifa. Sasa nikawa najiuliza, hii Yanga na hii Simba wapoje wapoje hawa watu? Mbona natamani niwaone kila siku, nasikia kwenye redio tu, nasikia kwenye redio tu. Sasa kitu ambacho kilikuja kunisababisha mpaka sikuipenda Simba nikaipenda Yanga. Siku moja nikaa nipo kule Iringa na lima, kipindi kilikuwa kama mwezi wa 4 hivi. Nikasikia mtangazaji anasema tunashuhudia watani wa jadi Simba na Yanga katika uwanja wa Taifa. Yanga kama kawaida yake kavaa njano na kijani, Simba socks zao za nyeupe na t-shirt zao nyekundu. Unaona bana? Sasa kipindi hicho nakumbuka ile mechi walitokaga sare. Nikakuta Simba kama wanashangilia hivi, afu Yanga kama tumepooza hivi. Sasa kule kushangilia nikawa najiuliza, jamaa wanashangilia kwa nini na sisi tumepooza? Kumbe hawa jamaa walikuwa wanachokishangilia, walikuwa wanasema kwamba wana kikosi bora, lakini sasa kuna mkulima mmoja akasema nyinyi mnapenda hivyo vitu vyekundu vyekundu hivyo, shangilieni lakini mnakufa njaa nyinyi. Hebu angalieni shambani. Nakuja kuangalia shambani hivi mahindi ni mekundu. Ya. Nikaona kweli huo mwaka, na kweli huo mwaka ulikuwa ni wa njaa, huwezi amini. Unaona bana. Msimu unaofuata hivyo akanacheza Simba na Yanga. Nikakuta wananchi pale wana furaha kweli kweli. Siku hiyo nakumbuka Yanga kama tulifungua wale, lakini nakuta wana kijiji katika kijiji kile wamefurahi kweli kweli. Nikauliza nyinyi timu ambayo mnaipenda? Mimi na kipindi hicho mimi sio mpenzi kivile kama sasa hivi. Nikamwambia nyinyi timu yetu imefungwa, bado tena mnaendelea kuipenda vipi? Akamwambia angalia shambani kulivyo. Nakuja kuangalia shambani nakuta mahindi ya kijani, maharage ya njano. Basi pale pale niko kumbe hata t-shirt ulizozivaa hizi zinafanana na maharage na mahindi. Kumbe Yanga ni moja kati ambao wanasema kwamba mkulima ili aweze kupata mazao inatakiwa apate mazao ambayo ya njano na kijani. Kwa na mimi kuanzia leo, bwana, huu wekundu usiupendi, napenda huko kwenye Yanga da African. Alafu nikaja nikanywa bendera ya taifa, bendera ya taifa nikakuta inalingana na Yanga, nikaona hii ndio timu ya Tanzania hii. Na ndo pale pale mimi nikaweza kuipenda Yanga. Sasa nikawa nang'ang'ana kweli kweli kuja Dar es Salaam. Kweli nilipigana mpaka mwisho wa siku nikaja Dar es Salaam, nikawa nakaa kipindi hicho nikawa nakaa Kiwalani, sehemu moja hivi inaitwa Kigilagila. Ndo nikawa nakaa, lakini kipindi hicho nilikuwa sio mpenzi, ni kadri siku zinavyozidi kwenda ndo nikawa naendelea kuzoeleka. Kuzoeleka, kuzoeleka, kuzoeleka. Nimezoeleka zoeleka, sema kipindi hicho unajua ukiwa huna jina unakuta watu wanakuchukulia ize ize tu, wewe shabiki oya oya anatoka toka mtaani. Lakini kitu kilichokuwa kinaniuma zaidi ni kwa unasikia mashabiki wa Yanga wanasema kwamba sijui ndani ya timu hakuna mtu wa hamasa, sijui. Nikasema hii fursa nilokuwa nayo mimi kama mzee wa hip hop, ningepata fursa hii niwe mmoja kati ya watu wahamasishaji, yani ningefurahi kweli kweli. Lakini kadri ninavyozidi kupenda kipindi ndo tunanyanyua makombe, si mchezo. Yani Yanga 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 kweli, Yanga ya moto kweli kweli. Sasa kadri miaka inavyozidi kwenda unaweza kukuta hawa viongozi unakuta wanajisahau, wana relax. Ndio mwisho wa siku ndio ile Yanga ikaja kuyumba yumba ile. Ne.
Sasa mzee wa Utopolo, kuna mtu pia anatamani kufahamu mara baada ya kuja Dar es Salaam, mchezo wako wa kwanza kabisa kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, nadhani kipindi hiko ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa, mchezo wako wa kwanza kabisa kuingia Katika uwanjani kuishuhudia timu yako ya Young Africans, ilikuwa dhidi ya nani na matokeo yalikuwaje?
Bwana sikumbuki. Kwanza kipindi hicho ilikuwa ni uwanja wa walikuwa wanaita shamba la bibi, uwanja wa Uhuru ule.
Uwanja wa Uhuru.
Ambao ukipiga mpira unaenda kuokotea kwenye mahindi ya yule bibi. Huko sasa unakuta mtu mwingine anaenda kuokota mpira anaondoka na mahindi, unakuta ukiiba mahindi wewe unanasa huko, kuna watu wakasema shamba la bibi, unaona bana. Kwa hiyo sasa na kipindi hicho wala hata sikumbuki sio ilikuwa, maana kitambo ni muda kweli kweli, wala hata sikumbuki.
Sawa, mzee wa Utopolo. Ili neno la mzee wa Utopolo, ulilizungu video kwa namna ambavyo inaonyesha ilikuwa ni mara baada ya mchezo ambao Young Africans iliweza kupoteza. Unakumbuka ilikuwa ni mchezo dhidi ya nani?
Ilikuwa mechi na Kagera Sugar. Unaona? Hiyo ni mechi ya Kagera Sugar, yani kwanza siku hakuna mwana, yani kama unavyoona sasa hivi mashabiki wa Yanga matokeo yakiwa mabaya wanamchukia kila shabiki alikuwepo uwanjani. Na kipindi hicho mimi ndo sijulikani. Yaani kila shabiki. Sasa mimi kwa sababu ndo nilikuwa nakwenda kwenda kipindi kile, afu sasa unajua waandishi wa habari wanataka yule mtu, wanasema unajua katika mambo ya ushabiki haya. Unajua hata waandishi wa habari wanaangalia mtu alivyovaa, anajua huyu uvaaji wake huyu anaonekana kitimtimu kabisa huyu. Sasa na mimi ule uvaaji wangu ule, watu waandishi wa habari wakasema ili Yanga Yanga kabisa. Afu sasa jinsi nilivyokuwa natambaa kwenye yale machuma, nimechoka, nimelegea, nikiwa hoi, unajua kabisa huyu ana uchungu huyu. Ndio pale ndo naona sijui alikuwa nani yule anakuja kunihoji pale, mimi mwenyewe sielewi, nishapigwa bumbuwazi, nikaa natafakari inakuwaje Kagera ambao tulikuwa tunampiga nyumbani kwake tatu buyu, nakuja hapa namgaragaza tatu, nakuwaje anakuja hapa anatufunga tatu kama tumesimama. Afu ligi kipindi hicho ndo tunaona Simba makombe anabeba tu, sisi tunabaki wanyonge, yani mtaani tunazomewa. Ndo katika kuhoji wa ujio, unajua tena ukishapitiwa unakuta unakurupuka hata lolote, kama anasema kwamba kamuua mwanae bila kukusudia. Sasa unakuta mimi siku ile ndo nahojiwa ujio pale, ndo mwishoni kabisa kwa nakuja kutamka ile neno. Alafu sasa lile neno kwa kweli, yani kiundani nilitamka utopolo, unaona bana.
Neno gani mzee?
Alafu lile neno sasa watu wakulichukulia maanani. Sasa unajua katika ndio maana nikwambia ukiwa maarufu alafu kitamka kitu watu wanakusikiliza, alafu kitu kinatambaa. Sasa mimi nilivyotamka neno nikajua labda ize ize. Sasa kumbe kuna kwa nini wachezaji hawaperform vizuri na wakati kule mlikomtoa alikuwa bonge la mchezaji, kwa nini alivyokuja kwenu kiwango chake kimekufa? Kwa hiyo hajafa yeye, nyinyi viongozi ndio mlomuua, ndio maana perform vizuri. Kwa hiyo ninatakiwa viongozi muinuke na mjikungute, mjiangalie kwanza na nyinyi wenyewe mko wasafi. Sio mnamlaumu mchezaji. Na ndio maana hata sasa hivi watu wanamlaumu, ho Mayele amekosaje penalti? Jamani, sio amekosaje penalti. Mwingine anakuambia ho pale angepiga hata na angepiga hata Juma Shabani. Ha, Juma Shabani angepiga pale angekosa. Si mngeweza kumlaumu vile vile. Kwa hiyo wanamlaumu bure. Lawama zote usimwelekeze mchezaji, ziazie kwa hawa wavaa suti. Hawa ndo wote wasafi au wanasimamia wachezaji wao vizuri, au mnamlaumu mchezaji tu? Haya, je, angefunga pale watu si wangetetema pale? Lakini mwisho wa siku akosa penalti, mnaanza kumlaumu ho kocha yule, kama siku ile wengine walianza kumzomea kocha. Kosa kocha, jamani, unamzomea kocha wa nini? Kaikuta nyumba hiyo inatoka wewe ambayo umemleta huyu, wewe ndio ifagie huyu, anatokaje aje akae? Sasa wewe ambao upo ndani wenyewe umeshindwa kufagia, huyu anatokaje atakujaje kufagia? Haya, atafagia sebleni na huko uvungu wa kitanda na kujaje kama kuchafu. Fagia wewe ndo mwenyeji wa nyumba yako, ili huyu mwingine anavyokuja sasa anakuta nyumba safi. Hata yeye mwenyewe akilala asubuhi na yeye mwenyewe atachukua ufagio, ajue afagie wapi. Sio kila wakati unamlaumu mchezaji. Wachezaji wote wako vizuri, usingekuwa wachezaji wabaya. Jamani, hivi kweli mtu yuko achukue mchezaji mbaya? Hakuna kitu kama hiko. Hakuna kitu kama hiko. Kataa kabisa, never. Wachezaji wote wako vizuri, wako bomba. Kwa hiyo hizi lawama za kuelekezana kwa mashabiki naona tena mwingine mpaka inafikia kipindi anajiita hii Yanga ya kwako. Unapata ujasiri wapi wewe wa kujiita Yanga ya kwako wewe? Yanga imezaliwa mwaka 1935. Wewe umekuja kuzaliwa miaka ya 70, 80, 80, 70 huku. Huna miaka hata 30, unakuja kujiita Yanga ya kwako. Wewe Yanga umeitoa wapi jamani? Kuna watu wako pale ambao unajua kabisa huyu akitoka ndani ya timu, timu inateteka. Lakini hajawahi hata kuongea kwamba Yanga ya kwake. Lakini mtu tu dereva boda boda anakuja kuongea eti Yanga ya wewe, Yanga unaitoa wapi? Kwa hiyo kinachotakiwa uongozi shikamane, mashabiki shikamane, mambo ya kuleteana lawama kila wakati tunaanza ile matokeo. Kila mmoja anajua matokeo bwana.
Mzee wa Utopolo, sasa hivi eti mmeacha kutetema na mnatetemeka, ni kweli?
Ndio maana jamani, yo kutetema bado kupo, bali yule Mayele ni bonge la mtu yule mtu. Kama nilivyokueleza, ndani ya Tanzania hii kote mpaka Afrika wanajua kabisa sasa hivi staili ya kutetema inatoka Yanga na msimu mwingine Mayele ni hatari.
Kila golikipa kashamgusa. Lakini sasa kwa nini sasa hapa karibuni kaja kuyumba? Chanzo kinaanzia hapa. Lazima ufikirie. Huyu kila wakati kwa tunatetema na alikuwa bonge la mchezaji. Kwa nini safari hatutetemi? Nini tatizo? Kinyemba iko. Simba jamani, sio watu wazuri Simba jamani. Hata chembe jamani. Mimi nazungumza kabisa. Simba sio watu wazuri. Narudia tena kabisa. Mimi Mashaka Kapingo, Muheo G, nawaambia viongozi wa Yanga wasimtafute mchawi. Simba wachawi jamani, sio watu wazuri kabisa, hawafai. Yaani Simba kama nilivyokueleza, mpira mguuni wakiona umemshinda, vitu viwili tu. Pesa mpesa, biashara imeisha. Wakiona pesa umeshindwa kuchukua, wanakupiga juju kwenye miguu, ukinyanyua mguu unaona kama mpigwa tofali, biashara ishaisha wewe. Mimi namba yangu mimi sinaiwekaga kwenye mitandao, mara kibao nahitajaga namba yangu kwenye mitandao watu.
Wanasema Simba wanafanya nini huko Dodoma?
Mbona kwani hao Ruvu Shooting aliwasafirisha kule Kigoma nani? Ruvu Shooting hawakwenda na pesa zao kule Kigoma na kurudi, hawarudi kwa pesa. Simba hao piga na Simba na kupiga na muamala wa pesa mpesa, mwisho siku na kupiga na kinyemba, biashara ishaisha. Unaona bana? Hawa Kagera wenyewe hawa wamewekwa hapa na Simba, wamelishwa wiki zima na kula hapa hapa bure, akamwambia tutoleeni sare tu. Na Simba wanataka Yanga itoe mechi, yani sasa hivi mechi ngapi ya sare? Mechi ngapi ya tatu? Wanataka tano tu. Kwa tutoe sare na Kigoma na nani wale Dodoma Jiji, tutoe sare na mechi itakayofuata sina Mbeya Kwanza. Kipindi hicho Simba yeye yuko na, ukitaka uamini angalia Boko. Sisi tulikuwa tunamsema Boko hilo halina hata goli, msimu unaelekea kuisha na ndo striker. Tunaona kashaanza kinyemba iko tayari, si yule washatengenezea tayari mazingira yule sasa hivi anaona magoli. Kama mara ya kwanza alikuwa anaona mpira ule tofali, sasa hivi mpira anaona karatasi kama dodoki sasa hivi. Ndio maana unakuta sasa hivi anatupia. Huku kipindi hicho sasa hivi Mayele jamani, kashafungwa tofali yule jamani, wamshughulikie Mayele jamani, washafungwa. Kwa magolikipa wote walikuwa nasema Mayele mbona hatari kila wakati anatetema tu. Yaani sasa hivi ndio maana hata Yanga sasa hivi kitoa sare, hawasemi Yanga imetoa sare. Wanakwambia Mayele ashindwa kutetema. Ndio habari ya mjini sasa hivi. Hata mtoto mdogo sasa hivi anakuambia Mayele ameshindwa kutetema kwa sababu amekuwa ni tishio.
Mzee wa Utopolo, mchezo unaofuata mnacheza dhidi ya Dodoma kule katika uwanja wa Jamhuri Dodoma majira ya saa 1. Mchezo wa awali mlicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa mkaonyesha performance kubwa sana. Nakumbuka pia ndio mchezo ambao ulitumika kama mchezo wa mwisho wa kiungo wenu ambaye amebadilishana na Chico Ushindi, Mukoko Tonombe, ambaye pia aliweza kufunga goli katika mchezo ule. Unatazama katika nafasi gani? Je, nini kitaenda kutokea katika mchezo huo?
Na ndio maana nimekwambia kinachotakiwa kuanzia sasa hivi ni kujipanga na kuweka mipango thabiti. Hata hao Dodoma Jiji wenyewe wana mipango kabambe ya kuweza timu yao ibakie isalie kwenye ligi kuu. Ukiangalia sasa hivi timu ambayo tunakwenda kucheza nazo sisi, hizi timu si chini ya 7, zote zinaning'inia chini kule kama maembe. Kwa hiyo mimi nilikuwa juzi juzi kule Kigoma, nani kule Dodoma kule. Mkoa wa Dodoma, nilikuwa nasikiliza redio ya Dodoma ile, wanasema kila anayetia maguu kwenye uwanja wa Dodoma lazima aache pointi 3 ili kuinusuru timu ya Dodoma ikae kwenye ligi kuu. Wanasema kwamba mkoa wa Dodoma ndo makao makuu ya nchi. Sasa wewe kama mwana Dodoma inakuwaje unashindwa kuiunga mkono wako timu yako ya Dodoma ili ibakie kwenye ligi kuu? Kwao inavyocheza timu ya Dodoma ndani ya wiki zima huwaga inatokea hamasa na magari yanazurura mtaani kuhamasisha kufuatia na mechi ambayo itafuata kwenda kuchukua pointi 3 kwa yule aliyekanyaga katika uwanja ule wa Dodoma. Kwa hii mechi hii masiala kama tutaendelea kupuuzia kwa yale ambayo nimeyaona mimi nikiwa pale Dodoma na jinsi walivyoweka mipango yao thabiti ndani ya Dodoma, mechi ile tunaenda kutoa sare ama kufungwa. Ila kama tutaamua kujipanga twende mapema tukaweke mipango yetu thabiti, mimi nimekwambia mechi zote 7 zilizobakia zote tunachukua pointi 3. Ila kama tutaendelea kupuuzia kwamba tunamtegemea Mungu, nasema kwamba Mungu nisaidie, na kati hata kitabu chenyewe kinasema useme Mungu nisaidie na mwenyewe nisaidie na mimi nitakusaidia. Lakini kama umekaa kabisa unasema Mungu nisaidie, bwana, tutakuta baadaye tunaanza kulaumiana, mwisho wa siku na pien pien dakika 90 pien tumekufa. Na kuna msemaji wetu ule mmoja, sitaki kumtaja jina, anakwambia ipo siku Yanga itakuja kufungwa. Kwa nini?
Nani? Msemaji gani?
Mimi ndo maana unajua kuna vitu vingine hata nikitamkaga watu wanasema huyu anaongea nini, kwa sababu kuna maneno mengine mtu anapokuja kusema kwamba eti sasa hivi dabi ya Simba na Yanga hakuna, kuna dabi ya Yanga na Azamu. Najiuliza hivi Azamu hiyo dabi ya Yanga naitoa wapi? Alafu mtu anampigia makofi.
Kitu kama hiko hakuna. Ndio maana waga mimi nakata. Na ndio maana hata ukimsikiliza hata mwenyewe anakuambia ipo siku Yanga itakuja kufungwa, kwa sababu anajua viongozi wamekaa kwenye viti, wanazunguka kwenye viti, hawataki kufuatilia, kamati wameziweka pembeni, wazee hawataki kuwashirikisha, matawi hawataki kuwashirikisha, kwa sababu matawi ndio hawa watu ambao wako mitaani tunakaa nao na Simba. Kwa sababu unapomchukua tawi fulani, wewe kama mwenyekiti wa tawi lile, sio wanachama wote, chukua mwenyekiti wa tawi labda la Dachuo, chukua mwenyekiti wa Buza International, chukua mwenyekiti wa Tandale kwa tu, chukua mwenyekiti si kwa hawa wote sasa unawauliza jamani, huko mtaani kupoje? Kwa sababu si wote mashabiki huko mtaani tunajuana na matawi tunajuana vizuri vizuri, kwa sababu wanajua bwana hawa Simba hawa kuna sehemu fulani ndo nguzo yao, kwa twende bomoa ile ngome au twende sehemu fulani tukaivunje ile ngome, basi mnakaa sawa, timu yenu ina perform vizuri. Lakini kama wewe mwenyekiti utakaa hivi hivi unakuja kudanganya wananchi kila siku, msiwe na pressure. Yanga bingwa na pointi 8. Pointi 8 sio nyingi ya kia Mungu. Hey.
Mzee Utopolo, nikiangalia katika sebule yako hapa naona baadhi ya kurasa za magazeti ambazo ni kama umezichana na umezibandika katika ukuta wako. Nikisoma pale ukurasa mmoja umeandika wanaume 11 hatari Yanga. Kwa kuangalia nadhani ni kipindi kirefu sana kimepita pale, namuona Juma Mahadhi wakati huo akiwa Young Africans. Naona pia kichwa kingine cha habari cha upande wa gazeti kimeandika Ngoma airejesha Dream Team, Ngoma kipindi hiko eh? Kwa nini kurasa hizo za magazeti eh? Na si kitu kingine ambacho ungekibandika hapo, pengine labda picha, pengine labda kitu kingine.
Unajua nimeziweka zile kwa sababu ukiangalia kwenye pale iliyosema kwamba wanaume 11 hatari Yanga, na ndo pale Yanga alipoanza kupotea. Sasa baada ya kupotea sasa baadaye walivyoenda ilikuwa nakumbuka ilikuwa Morogoro. Sasa kipindi hicho mzee wetu Rais mstaafu Kikwete akaingilia kati na kuweza kupeleka hamasa katika kwenye ile kambi, na ndo tukapata kile kikosi. Lakini bado wakati tumepata kile kikosi, bado Yanga ule uongozi haukawa titi for tata, haujaungana vizuri, kwa kuna malumbano lumbano. Ndio hiyo Simba akachukua si msimu wa pili ule. Ukija kwenye hii ngoma irejesha Dream Team, hii ngoma kipindi kile ndo anatoka toka Manji sasa. Alafu huyu Ngoma unajua siku zote anasema kwamba hawa wachezaji unaweza kusema analipwa na klabu, kumbe kuna mtu ambaye na yeye mwenyewe anajitolea pesa zako mfukoni. Unajua mchezaji sawa amesajiliwa na klabu, lakini unaweza kukuta kuna mtu pembeni tena, maana watu pesa hatufanani bana. Unakuta mtu mwingine anakwambia bana, sikiliza, unalipwa hapo ndani ya Yanga, ila na huku kwangu nitakuongezea kiasi fulani. Kwa hiyo unamkuta mchezaji anakuwa moto. Sasa hapa ndo majeruhi alipoanzia kwa Ngoma. Oh, mara kimekwenda huku, mara sijui Ngoma majeruhi, mara ndo hii sasa unaona Ngoma ile ije kusukona nini? Baada ya Ngoma sasa kuitwa na yule bwana akamwambia bwana, tunataka tuchukue msimu huu ubingwa, kwa na kuomba ufanye, na ukifanya ndani ya ukiisha msimu mimi kuna pozeo mimi nitakupa. Ndo hapa Ngoma kaingia kacheza cheza si mechi kadhaa, ndo akasema Ngoma airejesha Dream Team. Ukija kwenye hii Yanga yapiga shoki babe, hii ilikuwa sijui timu gani na wale naye tuliwapigaga Uhabeshi sijui hii tuliwapigaga mbili pale Taifa. Yanga ile ya ndo Manja na tuseme ametoka na kama miezi sita sita, lakini ule moto bado kao unaendelea kuwaka vile vile. Kwa ndo maana nikasema haya kwa sababu ya kumbukumbu, nikikumbuka ile Yanga ya Manji ile, ndo hii Manji ya mwishoni mwishoni kabisa huku. Ndo maana nikasema haya makaratasi haya ngoja nitoe kipande nibandike, hii itakuwa kumbukumbu. Hata siku ya siku nikasema mimi tena kwenda uwanjani kama nilisema sana, nikikosa ubingwa mwaka huu mimi uwanjani sikanyagi tena na kushangilia Yanga, basi bora nifanye mambo yangu. Kwa sasa nikiwa hapa nyumbani nitakuwa naangalia makaratasi yangu. Da, nikilikuwa da makaratasi hii Yanga hii, Yanga ilikuwa ni hatari.
Mzee wa Utopolo, tunafahamu pia ukiachana na mbio za ubingwa tunaelekea mwishoni mwa msimu mpaka kufikia mwezi wa 6, nadhani ligi itakuwa imeisha na bingwa atakuwa amepatikana. Vitu ambavyo ni vinaongelewa sana ni kuhusiana na sajili, kuboresha pale ambapo timu imeonekana kuonyesha udhaifu, na miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kuja kujiunga na timu ya Yanga, Bernard Morrison pia yupo, anahusishwa kurudi ndani ya timu ya Yanga.
Mimi sitaki hata kucheka bana. Unajua vipi bana, ngoja nizungumze ukweli. Unajua kuna vitu vingine, unajua kuna mashabiki wengine washaanza kupinga swala lile kwamba kwa nini arejee. Jamani, unajua hivi vilabu hivi vya Simba na Yanga, ayayayaya, kulo na Doto Mtoto bi mkubwa, mtoto bi mdogo. Nimesema mchezaji jamani, tusilete mazoea ya miaka hiyo. Mchezaji wa miaka hiyo alikuwa akichezea klabu akiwa ana mapenzi ya klabu kweli kweli kutoka moyoni. Na ndio maana kipindi kile hata ukamcheleweshea posho, ukamcheleweshea mshahara, lakini mchezaji akifika uwanjani yeye hajali, yeye anapiga mpira kwa sababu ana mapenzi ya klabu. Lakini miaka ya hivi karibuni, mpira wa sasa hivi ndugu zangu, ni biashara na ni ajira. Na ndio maana mchezaji unavyomcheleweshea posho, unavyomcheleweshea mshahara, akiingia uwanjani anacheza anavyojua yeye, lakini hawezi kutamka live kwamba mimi nadai kitu fulani na mnipe, na hata akitamka nyinyi wananchi haiwezi kuwafikia, bali atakuwa anawaambia viongozi wake waliomleta au yule aliyemleta. Wanaitwaje wale wanaitwaje wale wanaowaletaga pale, sijui ni wanasemaje, sijui kama huyu nani huyu wa Simba huyu ana nani wake pale, mchezaji wake pale Simba pale wanamuita nani sijui, unaona bana. Kwa hiyo hawa wakishazinguliwa tu hawa wanamwambia cheza chini ya kiwango na mimi nipate manufaa. Kwa hiyo walachane na mambo ya kizamani. Mpira wa sasa hivi ni ajira, mpira sasa hivi ni sijui nisemeje sijui, lakini kiufupi mpira sasa hivi mchezaji ukitaka perform vizuri ni pesa. Hata ukamleta Messi, hata ukamleta Ronaldinho, kama mipango ndani ya klabu uongoza mjakaa sawa kwa wachezaji, bado hata wakija wale mnawaona si wachezaji si lolote. Ukichukulia kama tulimwachaga mchezaji wetu yule alikuwa anamzomea zomea yule nani yule Ipe. Ipe baada ya kuondoka Yanga mimi nikaanza kumfuatilia huko alikokwenda huko. Bonge la mchezaji huko. Na wachezaji waliokuwa wengi, mimi sidhani kama kweli mchezaji kweli hana kiwango, sidhani kama viongozi wangeweza kumsajili. Kwa sababu mpaka kiongozi unaweza kumsajili yule mchezaji, ina maana umeona ni mchezaji na kweli ukifuatilia ni bonge la mchezaji alikotoka. Twende kwa Molinga, alikuwa bonge la striker kule kwao. Mwisho wa siku alipokuja hapa kapigwa juu juu, mwisho wa siku hata akitaka kufunga goli goli aliona ye mwenyewe. Sasa anaamua kujisafisha, akienda kwao Kongo, akirudi anarudi tena pale pale. Twende kwa mfano Makambo. Makambo kipiga alikuwa ni moto. Kaja safari Yanga. Sasa hivi goli analitafuta. Ukiachana na kwetu sisi, twende kule kwa wale Simba. Chama alikuwa moto, muangalie leo hii Chama. Angalia Boko. Kwa unakuta nyinyi wenyewe ndani ya hizo timu kuna mambo mawili. Ndani ya klabu unakuta klabu haina madirisha, ndani ya klabu unakuta haina milango. Kwa mtu anaingia anafanya anavyotaka yeye. Ukija kuchanganya na ule mshahara unaomcheleshea, na ndio mchezaji akiingia uwanjani anacheza anavyojua yeye, mwisho wa siku mnaanza kumtafuta mchawi. Kwa hiyo inatakiwa nyinyi viongozi ndo akaanza kulitagaza. Kama unavyojua Manara ndani ya Simba ndo alikuwaga ni moja kati ya wasemaji ambao alikuwa anasikilizwa nchi nzima. Unaona bana. Kwa hiyo sasa alivyokuwa anaendelea kulivumisha kule, na yeye akawa anachukua anatia kwenye klipu zake mle, sasa kizirusha, afu yule ana followers wengi. Sasa watu wakasema hivi mzee wa Utopolo anakaa wapi? Afu mpaka Manara mwenyewe anampost. Sasa na ikuishia tu hapo, mimi nilikuwa nikizungumza kitu Manara anachukua anadumbukiza kwa anarusha. Kwa hiyo unakuta basi nikawa naendelea kusema huyu ambaye kila wakati Manara anapenda kumposti, inaonekana huyu ni mtu ambaye anaipenda Yanga kweli kweli, na vitu ambavyo nilivyokuwa navisema mimi ni vilikuwa vya kweli, ni vya kuwakosoa viongozi. Unaona bana. Sasa kwenda sio neno, kwa sababu kweli unajua hata kama umetamka neno utopolo, lakini watu walikuwa wanajaribu kubaini maana utopolo ni nini, wakawa wanasema hakuna maana neno utopolo. Unaona duniani.
Wewe kwa namna ambavyo ulisema utopolo ina maana gani?
Mimi nimekwambia hivi mpaka leo mimi mwenyewe sijui, mimi nilikurupuka tu siku ile, lakini kilichokuja kusababisha ni kuichukua Manara na kuidumbukiza kule, alafu kilichokuja kuchangia zaidi kwamba mimi nikawa naendelea kukosoa yale ambayo yanatendeka ndani ya Yanga. Unaona bana. Sasa watu wakawa wanasema huyu anapataje nguvu ya kuweza kuwasema viongozi kinaga ubaga tena pasipokuwa na aibu, yaani anawasema wazi wazi mpaka anatamka majina. Kwa hiyo unakuta mpaka Manara alikuwa anasema hili jitu mbona linajiamini namna hii, mbona linatamka mpaka linataja mpaka viongozi. Kama kuna clip moja mpaka nikasemaga nitakuja hapo kwenye klabu ya Yanga nakuja kumkamata mtu tai nimning'inize mimi. Unaona bana. Kwa hiyo watu pale akasema hili jitu mbona linaongea kwa kujiamini, afu mtu mwenyewe anaonekana hata mwili hana, yupo yupo tu. Hili jitu mbona linajiamini. Kwa hiyo Manara kana anazichukua zile clip za anazirusha huku, anazirusha. Kwa hiyo hili jitu linajiamini, kumbe akiangalia mashaka mimi. Sasa kilichokuja mpaka nikaendelea kujulikana zaidi, kumbe sio neno utopolo tena kwa watu. Unajua mashabiki huku kwa Yanga wakishaona mtu anajulikana tu hawataki, kwa sababu nilikuta kuna watu maarufu ndani ya Yanga. Kwa hiyo nilivyokwenda mimi sasa, baada ya kuanza sasa Kujulikana sasa, wakaona nazidi kuwafunika, naendelea kuwafunika sasa, akatengeneza bifu, wengine akaanza kusambaza kwenye magrupu kwamba huyu ni mshabiki wa Simba anatumwa sijui. Na kweli kipindi kile mimi niliwezwa, yani kungekuwa kuna mtu ambaye yule ana roho nyepesi uwanjani asingekanyaga, kwa sababu nilikuwa nikienda
Mzee Utopolo, moja ya maneno yako pia ambayo yalikuwa ni kama vile kivutio, ushawahi kusema unaweza ukamchukua mtu ukampeleka Mlima
Kitonga.
Kitongo. Huu mlima uko wapi?
Huo mlima upo ukipita Mikumi mbele yake kule kuna mlima Kitonga, ukiumaliza mlima Kitonga ndo unaingia Iringa yenyewe. Huo mlima
Na hii kauli ilikuwa mara baada ya kitu gani?
hicho kwamba yani nilikuwa naona kwamba viongozi kila tunachokisema hawafanyii kazi. Tunaona Yanga inafungwa hawafanyii kazi. Sasa ndio maana nikasema nitakuja kumchomoa mtu kwenye kiti hapo nimpeleke mlima wa Kitonga kule, kwa sababu naona hasira tukisema hiki hamtusikilizi. Sasa mbona nikuchomoe nikupeleke mlima wa Kitonga kule nikakudumbukiza, kwa sababu ule mlima wa Kitonga mpaka gari yenyewe ikidumbukia kule chini kule hakuna nani zile cleaner za kutoa zile gari, hakuna gari inaweza. Sasa kama cleaner yenyewe inashindwa kufika kule bondeni iweze kuitoa ile gari idumbukia kule kwenye ule mlima. Hivi we binadamu nikikudumbukiza kwa utatoka? Huwezi kutoka. Ndio maana nikasema nitakuja kukunyanyua nikakuweka kwenye mlima wa Kitonga kule, kwa sababu mlima wa Kitonga kipindi hicho ulikuwa ni tishio. Katika milima ambayo ilikuwa ni tishio ndani ya nchi hii ni mlima wa Kitonga, kwa sababu hata gari kama ilikuwa imewasha redio, imewasha TV, yani ikitoka kule ikifika katika ule mlima ukianza kukanyaga tu mlima wa Kitonga lazima ule mziki uzimwe, TV izimwe, kwa sababu ule mlima ulikuwa ni hatari. Ndio maana nikasema ninakunyanyua na kutupa kule mlima wa Kitonga, afu tuone nani atakuopoa chini, kwa sababu kila tukisema hamsikilizi, mashabiki tunaumia. Na nyingine nikasema kwamba nyinyi tukifungwa hapa mnajifungia kwenye vyoo vya tinted mwendo, sisi ndio tunaumia, tunaopanda magari ya Gongo la Mboto Mbagala, sisi ndio tunaumia, lakini nyinyi tukifungwa hapa mnajipakia kwenye magari ya tinted. Kwa nini hamtusikilizi? Na ni kweli anayeumia ndani ya hivi vilabu si Simba si Yanga, ni shabiki, sio kiongozi. Kiongozi haumii hata chembe, hata kama anaumia yani kidogo, lakini mashabiki yani si ndio tunaumia, tunapata shida tena yani huwezi amini, yani kwa kweli inatuuma. Lakini ukiwaambia kitu kama ilifikia kipindi mpaka mimi sometimes unaweza kusema kuna watu walikuwa na watuma wale kwamba huyo mzuieni anaonekana anatumwa na Simba au mumzuieni huyo asiongee chochote, lakini kumbe maskini wa Mungu mimi nilikuwa naongea kwa, unajua kuna shabiki mwingine akikuona wewe shabiki anasema ah, yule kila siku namuona uwanjani napenda na mimi niende nikapiga hata sasa hivi. Kwa hiyo yule umemvuta, yule umemvuta, yule umemvuta, kwa siku unaweza kukuta unawakusanya hata 10, lakini kinachojengeka sasa hivi, yani sasa hivi ni bifu. Unaona bana? Mimi nimekwambia kama angekuwa yule shabiki yule ambaye ni mwoga mwoga hata uwanjani asinge. Mimi nimeletewa timbwili. Yani katika watu ambao mimi nimeletewa timbwili ndani ya uwanja wa Taifa au uwanja wa Uhuru au kwenye mpira, mimi namba moja. Yaani nimeletewa timbwili kweli kweli, sila kitoto. Lakini wanasema kwamba unajua ukiwa umependa kitu, unajua hata ukaletea timbwili ya kiasi gani, lakini uwanjani lazima ukanyage, lazima uende, yani bora hata wakakuue huko huko, unasema kufa kwenye kupo bwana. Kama muhe mwana muhe kama kufa alipigana na yule nani Mjerumani katika mlima wa Kitonga. Unaona bana, yule anatumia silaha za moto, sisi tunatumia migoa, lakini hatukuogopa, tuliweza kwenda mbele na mpaka ile vita tukashinda. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nikasema kwamba haya majaribu yote ninayopitia, wacha niendelee kupambana mimi kama mimi, na ndio maana naona najitaga jeshi la mtu mmoja. Ipo siku watakubali maneno. Kweli katikati hapo alishaanza kukubali kwamba da, anachokiongea huyu bwana ni cha kweli kweli. Yanga ikaanza kukaa sawa, watu wanafurahi ni. Lakini tena naona kama anaanza kurudi tena, watu wana juzi imetokea mechi pia tunaanza kufukuzana tena, yani ni tabu.
Mzee Utopolo, na imani haya yote ni kutokana na Young Africans kukosa ule ubingwa kwa misimu minne mfululizo. Kwa msimu huu, kwa namna ambavyo ligi inaenda mzunguko wa 22 mpaka leo hii, unaitazama Yanga kwa nafasi gani hasa katika nafasi ya kwenda kutoa ubingwa?
Nafasi ilikuwepo kama mimi wanavyonisikilizaga siku zote. Nilisema hata ndani ya nyumba, kiongozi ukiwa ndani ya nyumba, ukiwa umejipanga, ukiwa umeweka mipango zako thabiti, nyumba yako siku zote ni madirisha na nyumba. Sasa kama nyumba hiyo itakuwa ina madirisha na nyumba, basi kila mmoja anaingia tu. Kwa sababu nilisema kwamba kamati za kipindi cha nyuma zilikuwepo, na ndio maana Yanga ile ilikuwa na perform vizuri. Wachezaji ambao wanasajiliwa kipindi cha walikuwa wanasajiliwa kipindi cha nyuma ni hawa hawa, kwa sababu hakuna mchezaji aliyotoka mbinguni, wote tunawatoa bara la Afrika ili ili. Umejitahidi umevuka, sijui umeenda wapi, lakini nisema kwamba ni bara la Afrika ili ili, unaona bana. Na hawa hawa ambao walikuwa wanasajiliwa bara la Afrika ndio hawa hawa, unaona bana. Kama ni uongozi umebadilika ni kidogo tu, unaona bana, kwa sababu alikuwepo kipindi kile Manji wanasema sijui ni Muhindi, lakini kipindi hiki yupo Msoro ni Mtanzania na anaijua Tanzania kinaga ubaga, na anaijua Simba.
Kinaga ubaga, anaijua Yanga, yani anajua fitina zote. Lakini kwa nini safari hii kama kipindi cha miaka 4 mfululizo tumekosa ubingwa? Kama kiongozi kweli uligombea madaraka ndani ya klabu, tumekuja kwamba kusema nakuja kufanya mashabiki wawe wana furaha, unaona bana. Tumekuja kurudisha heshima ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo mimi nimeona ukosefu. Kuna moja mbili. Kwa sasa tunataka tuweke mipango thabiti, timu yetu ikae vizuri. Lakini unakuta ina mzunguko wa kwanza, yani ile round ya kwanza unakuta timu ina perform vizuri kweli kweli. Sasa mzunguko wa pili utakapofika timu inapotea. Sasa kama kiongozi, mzunguko wa pili unaona timu ishaanza kupotea, unashindwa hata kujiweka. Weka hata wale ambao walikuwa kwenye kamati, ukiona hata wewe mwenyewe unafeli, wachukue hata wale ambao wapo pembeni pembeni, uko wako pembeni, wazee wazee wale, mjadiliane kwamba jamaa kinatuyumbisha sisi ndani ya timu ni kitu gani, wanakupa ushauri. Lakini ukiwa unakaa kimya, useme uje uongoze klabu wewe kama wewe, huwezi kufaulu. Kwa sababu hata vitani wanakuambia wanajeshi usaidiana, huwezi kuwa mwanajeshi peke yako ukapigana na watu chungu mzima ndani ya msitu. Kitu hicho hakiwezekani. Kwa hiyo unakuta mzunguko wa kwanza tuna perform vizuri, mzunguko wa pili tunakuja kupotea. Sasa tunapokuja kupotea, huyu mwenzetu anakuja kwa wima. Sasa unaangalia huyu kwa nini mzunguko wa kwanza alipotea, sasa hivi amekuja kwa wima. Na mimi mzunguko wa kwanza ni kwa wima, sasa hivi nimekuja kupotea, imekuwa wima. Kwa nini? Shida ni nini? Kwa inatakiwa uangalie mwenzako kabla hajakanyaga nyayo, wewe kanyaga. Na ndo kinachotuyumbisha. Hamna kitu kingine. Kwa sababu ukiangalia hata msimu huu tulianza vizuri, tena Yanga ilikuwa ni hatari. Unaona bana? Hata Mayele huyu ambaye alikuwa ni wanao, tena sio alikuwa anaogopeka Tanzania nzima. Unajua sasa kuna kitu kimoja. Unajua mchezaji ukishaona anaogopeka Tanzania nzima na vilabu vyote vya Tanzania. Sasa wewe kama kiongozi lazima ujiulize, huyu mtu anajulikana, lakini mimi ndani ya nchi hii kuna maadui. Huyu mtu wanaweza kumfanya chochote ula. Kwa hiyo inatakiwa umtengenezee mazingira yule mchezaji ili hata kama kuna mtu anakuja kupiga bomu, unavyomaanisha bomu, sio bomu la kijeshi. Kuna mabomu yale ya wazee yale. Nikizungumzia mabomu ya wazee sijui mna.
Mabomu gani hayo mzee wa utopolo?
Kinyemba pigwa na lokshono tayari mtu ana perform tena anaonekana ni moto.
Subiri taratibu mzee wa utopolo. Nini maana ya kinyemba na hayo mabomu ya wazee?
Kwani hata wale wanaowazomeaga wachezaji ndio tusikia aya kakosa penalti, amekosaje penalti? Unaweza kumlaumu mchezaji bure. Mtu nakuta unaliona goli hili hapa, ukija kupiga mpira goli unaliona lipo huko. Unaona bana? Kwa hiyo yale yanaitwa kiini macho, mambo ya kinyemba. Mtu wewe na mpira unashindwa hata kunyanyua mguu. Unaweza kusema dai bwana ule mpira kaukosaje pale? Sio kaukosaje. Na ndio maana kuna jamaa mmoja anakuambia wewe unalaumu wewe unasema kaukosaje. Nenda wewe ukacheze pale. Kwa sababu hata mimi timu za mitaani tunaziona. Wewe umefanyaje? Kwa hiyo unakuta mtu anapigwa juu analiona goli ile hapo, ukija kupiga goli ile huku bwana. Kwani Simba unafikiri hata kinacho Simba jamani, jamani Simba kinachoshinda jamani. Simba kishaona mpira umemshinda kwa mguuni. Simba na mambo mawili. Anaingia mfukoni, pesa mpesa, biashara imeisha. Akiona pesa kwenye mpesa imeshindikana, anaingia kwenye mambo ya kinyemba, biashara imeisha. Na ndio maana ukiangalia hata mechi za Waarabu alilalamikaga pale. Akamwambia kuna mmoja aliulizoga pale. Akamwambia umeonaje kufungwa goli la Miquissone? Anakuambia paka, paka. This is a cat. Unaona? Kumbe aliona ule mpira wa Miquissone This is a cat.
This is
Yani aliona ule mpira wa Miquissone wakati unapigwa, aliona kama paka. Mwisho wa siku golikipa anakuja kukwepa, anakuja kuangalia kwenye nyavu mpira. Kwa hiyo unakuta wale wenzetu tunachekaga bure tu. Lakini sasa nikiwaambia kwamba angalieni hawa watu hawa watatorokea timu yetu. Kama mnabisha mtakuja. Sasa ndio maana unakuta hata sasa hivi watu kwenye mechi ile ya Ruvu Shooting, angalia ule mpira aliotupigia Ruvu Shooting kule nani Kigoma kule. Pira kweli kweli unaambiwa mpaka mtu mchezaji kunyanyua mguu wenyewe hawezi. Wewe unasema ameukosaje kosaje? Sio amekosaje, mguu umefungwa tofali. Wewe umekaa tu kiongozi. Imekuja mechi ya nani hawa? Nani hawa? Nani hawa? Juzi nani hawa Kagera.
Tanzania Prison.
Tanzania Prisons. Angalia ule mpira Kagera nani Simba alocheza mpira na Kagera kule nani kule? Kule wapi kule Kagera kule.
Kaitaba.
Alizidiwa Simba kule. Kuja hapa kiko wapi? Jana kacheza nani yule Kagera kama yupo uwanjani. Mwisho wa siku alipopigwa zile mbili kipindi cha pili mwishoni kabisa anajifanya anacheza cheza. Ile miamala ile na mambo ya kinyemba. Kwa hawa wenzetu hawa sio watu wazuri. Sasa wewe kiongozi umekaa kwenye siti unazunguka tu Yanga bingwa, Yanga bingwa. Pointi 8 ni mimi nawaambia watu pointi 8 sio nyingi. Pointi 8 unaziona nyingi ukiwa peke yako. Pointi 8 nyingi unaona kama mbele yako kumebakia mechi moja au mbili unaona pointi nyingi. Lakini pointi 8 kuna mechi si chini ya 7. Alafu unamkuta mwenzako sasa hivi ndo anakuja moto.
Kashavu. Na mimi nimekwambia, nimeshapigiwa simu na wagogo huko. Tayari Simba wapo Dodoma kule.
Mtazamaji wa Laxy TV, hayo ndiyo ambayo yamejili. Tumekuja huku Mpigi Majohe, panaitwa Lada Chuo, anapoishi mzee wa Utopolo. Jina lake anaitwa Meshak, shabiki huyu wa Young Africans. Amezungumza mengi kweli kweli, ahadi pia zimetolewa hapa. Ile mechi ya mwisho ambayo itaenda kutangaza ubingwa, tutakuja tena tujue nani ameshinda kati ya mzee wa Utopolo ama jirani yake ambaye ametoa ahadi ya kuchinja kuku. Mzee wa Utopolo yeye amemwambia kama Simba ikishinda basi nitakupa shilingi 20,000 za Kitanzania. Nikukumbushe tu wewe mtazamaji wa Laxy TV, kazi ambayo unatakiwa kuifanya ni kuweza kusubscribe, lakini pia kulike, kucomment na kuhakikisha kwamba una share matukio yote ambayo yanaendelea. Napewa nguvu kubwa sana na Sam Motorcycle, wauzaji wa pikipiki na bodaboda, wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Mafia na Swahili. Lakini pia bila kumsahau Mandasi Store, wauzaji wa saa na simu, wanapatikana Banana pale njia ya kwenda Gongo la Mboto. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, unaweza ukaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera alikuwepo Inos Town, mtu mbadi sana we.
Majirani!